Yes, mtazamaji wa Kisiwa Online TV, bado tupo katika viwanja vya Bondeni Pwani katika sherehe mzima ya siku ya Papa Potwe duniani. Kama tulivyosema hapo awali kwamba mashindano mbalimbali yalikuwa yamefanyika na bado burudani zinaendelea katika viwanja hivi. Katika mashindano ya baiskeli, kushindana baiskeli, hapa tunaye mshindi ambaye kwa ameshinda katika mashindano hayo. Kwa hiyo tutazungumza naye mawili matatu, majina atatamka yeye ni nani, alafu tutaendelea na hoja zetu ambazo tumekusudia kumtafuta ili tuongee naye mawili matatu. E bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
E bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina kamili naitwa Bakari Musa Asedi, jina la utani naitwa Boka Junior.
Bakari Musa Asedi, kwa jina la utani anaitwa Boka Junior. E bwana, kwanza nikupongeze kwa ushindi uliopata.
Asante.
Kwa sababu kama sikosei, nilikuta halaiki ya watu wengi sana ambao wameshiriki katika mashindano yale, lakini hatimaye wewe umekuja umechukua ushindi na kuibuka kwamba ni mshindi wa kwanza ambaye katika watu wote wameshiriki pale. Kitu gani kilichosukuma? Labda una kitu chochote kutoka kwa bibi au ni juhudi, mazoezi au ni nini?
Mchai mimi ninavyoona mazoezi tu, hakuna juhudi ya kwa bibi kwa sababu bibi hawezi kuendesha baskeli.
Kuna vile vitu vyetu vile unaambiwa funga kiunoni.
Hamna, havina changamoto aina yote, ni uongo tu, propaganda tu.
Yeah.
Mchai mazoezi.
Mchawi mazoezi. Safari ilianzia wapi?
Safari tulianza Bondeni Pwani.
Ndio. Mpaka wapi barabara mliotumia?
Barabara tuliyotumia ilikuwa barabara ya zamani ambayo tulipitia ya poti nyuma ya fensi, tukatembea nayo karibia na Kitomondo, tukaingia Nyerere Road, Nyerere Road afu tukaingia barabara kubwa mkono wa kushoto.
Yeah. Ndio. Ndio. Mkono wa kushoto.
Mpaka round about.
Mpaka round about.
Yeah.
Hatimaye mpaka mnakuja mnarudi katika eneo mlilotokea. Katika msafara huo ambao mliokuwa mnatembea, ina maana kwamba wewe kama wewe ulikuwa bado nafasi ya kwanza toka unatoka au ilikuwa kuwaje? Kuna watu waliopita kati au ilikuwa kuwaje? Labda tuelezee.
Kuna watu niliwapita kati sababu baskeli zilikuwa zinatoka kwa makundi, sababu mwaka jana tulifuatana kwa pamoja, matokeo yake ikatokea ajali.
Yeah. Ndio.
Toka mara toka kila dakika moja wakawa wanatoka kundi moja, kila dakika moja natoka kundi moja.
Yeah. Okay, kwa hiyo ina maana kwamba wewe ulitoka katika kundi gani sasa, la kwanza au ulikuwa kundi la ngapi?
Mimi nilikuwa kundi la pili ambalo ni B.
Kundi B. Ndio umetokea alafu ukaja ukachukua nafasi ya kwanza.
Ni sahihi maisha.
Lakini sifa ya ushindi Upate zawadi.
upate zawadi. Yeah.
Au sio? Eh bana, yote kwa yote mimi nishukuru kwa temu yako.
Hamna shida, tuko pamoja na mimi nashukuru vile vile.
Haina noma. Eh bana, huyo sio mwingine ni Boka Junior ambaye ni mshindi ambaye amechukua nafasi katika swala zima la mashindano ya baskeli katika siku ya maadhimisho ya Potwe duniani.
Namna hii. Musa popote ulipo. Huyo ndio mshindi wa kwanza na anajinyakulia kitita cha shilingi 400,000.